What is popping around right now kwenye mitandao ya kijamii? Tuko na Sarah Michelloti. Aisa, si tunasema she's girl on fire. Kwa nini? Kwa sababu ametuonyesha kwamba isemaji amefika sijui shingoni, anataka kumkabakaba nini, lakini it's fine Sarah, usijali, kwa sababu tunafahamu kwamba enzi zile tulihisi labda ilikuwa ni mikiki mikiki tu ya kawaida, kelele za chura zinamzuia tembo kunywa maji, kwani basi wala hata. Lakini sasa ngoja tuone kama zinaweza kumzuia safari hii. E bana, Sarah Michelloti, kama tulikuwa tunadhani lile sekeseke la kwake na Harmonize, ambapo Sarah Michelloti mwishoni mwa mwaka jana kuwa limeisha, unaona eh? Yani tukahisi Sarah amesha cool, amesha move on, hataki tena kumzungumzia Harmonize, hataki tena chochote. Aisee, huyu bidada wa kizungu huyu mbona kamaliza tu kimya kimya, angekuwa mbongo angemwanika. Unajua zile stories za huko na huko, watu wakawa wanazungumza. Sasa Sarah amekuja na zito na ametangaza kuanika jambo ambalo limefanya yeye pamoja na Harmonize ile ndoa yao bwana kuisha. Maana tulisikia the nice couple, couple ambayo haitoka ivunjike, the nice couple of all time. Jamani, baada ya Zari na Diamond Platnumz kutupiana masuala ya uwajeusi, tukasema okay, sasa hii si ndio couple iliyotulia. Harmonize anajua kutunza, Harmonize anajua kukaa na mwanamke, lakini I say mwishoni mwa mwaka jana tukaona mambo yakawa sio mambo. Sasa ameamua ya kwamba hivi karibuni atafanya mahojiano ili kuweka wazi ukweli wote. Jambo gani hasa lilifanya ndoa ya kwake pamoja na Harmonize kuweza kufa? Sasa aliandika haya Sarah katika akaunti yake ya IG, mimi nakusogezea kwa haraka haraka. Akasema, hello beautiful people, please be sure to keep an eye on my page as on these few days I will be doing an interview revealing all the truth about the end of my relationship with Harmonize. Stay tuned for more information. Thank you for all your love and support through this time. Your mind comments and message keep a smile on my face. Yani maana yake nataka nikutafsirie kwa haraka haraka. Akasema, habarini watu wangu wazuri, tafadhali hakikisha unapitia kwenye ukurasa wangu, maana hivi karibuni nitakuwa nikifanya mahojiano kuweka wazi ukweli wote kuhusu mwisho wa uhusiano wangu na Harmonize. Kaa tayari kwa habari zaidi. Asante nyote kwa upendo wenu na msaada katika kipindi hiki ninachokipitia. Akili zenu na maoni yenu vinaweka tabasamu usoni mwangu. Ameandika hayo hapo Sarah kwenye ukurasa wake wa IG. Nimekunukulia kwa lugha ya kule Mambele Mamtoni, lakini pia nikakutonya kwa kibongobongo ili uweze kuelewa. Sasa kama hujafanya kumfollow, unamfollow chap chap ili uhakikishe kabisa kwamba kama atapanda live basi unapata story, lakini pia unafuatilia page zetu za kijamii na channel yetu ya YouTube. Sasa Sarah bwana, tumeona jinsi ambavyo ameamua kuibuka kuja kutoa maelezo ya upande wake kutokana na kile ambacho alikisema aliyekuwa mume wake, ex wake Harmonize kwenye mahojiano yake hivi karibuni. Tukumbuke tu kwamba Harmonize akiwa katika kituo kimoja cha televisheni alisema ya kwamba kutokana na umbali wa mapenzi kati yake na mkewe aliyekuwa Sarah, baada ya kusafiri kurudi nyumbani kwao na kukaa kama miezi 3, aliyo ilimpelekea akachepuka na mwanamke ambaye alichepuka naye ndiye mwanamke ambaye amezaa naye mtoto mmoja wa kike ambaye ni Zuleka, hivyo ikasababisha kuachana na mke wake. Lakini aliendelea kusema kwamba alijitahidi kadri ya uwezo, unajua zile mbili tatu kutengeneza mahusiano, kutengeneza zile pieces broken zile ziendelee kukaa pamoja, unajua kukirepea repea sasa kile kisehemu kilichokuwa kimeharibika. Akaona kama Sarah sio muelewa, ndivyo ambavyo alifunguka Harmonize juzi kati. Alizungumza sana. Sisi tunaona kama I say ile interview itakuwa ilimkereketa Sarah, kuna sehemu imemgusa, ndio maana tunasema huyu bidada huyu alikuwa ametutonya tena juzi kati tu hapo, akasema kwamba ataitisha press conference, ataitisha media mbalimbali. I say watu wa media wakajipanga wakasubiri hiyo press conference, kwani ilikuwa basi wala hata haikufanyika. Sasa tukaona hiyo press kwa sababu haikufanikiwa, basi tukaona okay, hii ya sasa hivi si tunasubiri. Ndio maana nikakwambia tunajua si kelele za fyura hazizuii tembo kunywa maji, lakini tunasubiri pia tuone, je, safari hii kelele ya chura itamzuia tembo kunywa maji? Tumeona sasa jinsi ambavyo penzi limezidi kuwaka, ndio na yeye Sarah ameibuka. Watu wanaamini kabisa ya kwamba yupo mtu ambaye anaweza kawa yuko behind of this kumfanya Sarah na kuendelea kumwaminisha kwamba aisee, nenda kazungumze, see we got your back. Unaona, yani tuko tunakusindikiza, tukakupa backup hapo nyuma, nenda kazungumze, go and talk I say, ka Kila kitu situfahamu kwamba ilikuwaje, imekuwaje, mbona amezungumza Harmonize, kumbe wewe ulienda kwenu ukamwacha mshikaji huku akaamua kutafuta sehemu nyingine ya kujipooza. Vipi, ilikuwaje? Sasa hatujajua, lakini watu wamekuja na comments zao mbalimbali wakisema kwamba ise tumwombe tu Mwenyezi Mungu isiwe anazungumza kitu ambacho kitamfanya Harmonize basi kushindwa kuendelea na mitikasi yake ambayo anaipiga sasa hivi kwenye industry, lakini pia kwenye michakato mingine ya kwake ambayo anaendelea nayo sasa hivi. Watu wengi wanaamini kwamba kwa sababu Harmonize ameamua kumove on na mwanamke mwingine, ndicho moja kati ya kisa ambacho kinampelekea basi bidada huyu kuamua kuweka hiyo press na kufanya hicho ambacho anataka kukifanya, kufunguka, kuweka wazi ukweli. Kwani vipi Sarah, si ulikuwa ume move on? Alafu mimi nikikumbuka nikipitia katika kurasa zake za IG bidada Sarah, utakuta alikuwa ameandika maneno mengi sana. Sometimes akasema silence is the best answer, mambo mengine kibao ambayo alikuwa ametuandikia bidada huyu kutuonyesha kwamba she has just move on, ameamua tu ku move on. Lakini ile siku ya Valentine kama design fulani hivi alituchoresha bwana. Kwa nini tunasema alituchoresha? Ile siku ya Valentine Sarah aliandika moja kati ya caption ambayo sisi ilitufanya pia tuwe na wasiwasi. Kwani Sarah vipi, huwezi ku move on tu ukaacha kila kitu kiendelee, kwa sababu imekuwa kama umeumia sana alafu unaonyesha udhaifu. Watu wakaanza kumjaji hivyo kwa sababu alianza kuelezea, akaandika kabisa kwamba ni ngumu, hawezi kuregret kwa mambo ambayo yametokea kwenye maisha yake. Unajua ilikuwa ni Valentine yake ya kwanza ku experience akiwa peke yake. Ile iliyopita alikuwa yuko na mpenzi wake ambaye ni ex wake Harmonize. Sasa hii ya sasa hivi hakuamini hivi kweli imefika Valentine afu siko na mtu ambaye nilimpenda kinomanoma, nikajitoa kwa ajili yake, nikasacrifice kila kitu, I say, nikamwamini mtu mmoja, lakini hakuonyesha thamani ya kujali vile ambavyo wewe uliwekeza kwake, akuamini amini. Na ndio maana ile siku akatukumbusha tena, alafu akaandika vitu ambavyo sisi hatukutegemea, lakini sio kesi. Lakini yeye mwenyewe basi alisema try me, kwa sababu sometimes it's better to remain silent, never failure always a lesson. Na ndio kitu ambacho sasa ameamua kukifanya, kwa sababu alisema kabisa kwamba pale ambapo ataendelea kujaribiwa, hii ikionyesha alikuwa anapeleka tu majibu kwa Harmonize, maana ilikuwa ndio baada ya Harmonize kufanya ile interview. Sasa akasema try me, don't be surprised, the truth always come out. Usiwe surprised sana kwa sababu ukweli siku zote lazima utatoka tu. Sasa sijajua vile ambavyo amezungumza Harmonize, yamkini is not the reason bwana, itakuwa kuna kitu kingine, kuna story behind and we want to know. Sisi tunataka tujue hiyo the reason behind, tunataka tujue huo ukweli umefichwa wapi ise. Sasa Sarah, sisi tunakusubiria wewe kwa sababu umetuonyesha kwanza you are on fire, utaki utani, utaki kupumzika, kwa sababu Harmonize anazidi kuringishia na Kajala wake, basi umeona kabisa ya kwamba okay, mimi sitaki kukwama bwana, wananiona kama sijui majibizano ama sijui kusema ukweli. Kwa nini azungumze tu kuniona mimi kama vile kimdoli nimekaa kimya sana? Basi ameamua Sarah kawaka, amewaka, ameamua kwamba kukuche na makucha yake, na ndio maana kaamua kwamba okay, I'm gonna say it, naenda ku reveal the truth, hatujajua ni lini, si cha muhimu. Sasa sisi tuna keep in touch na Sarah, lakini pia na wewe hakikisha kwamba una keep in touch na Bongo Touch ili uendelee kuhabarika. IG tunapatikana kama Bongo Touch, Facebook, Twitter pia hivyo hivyo tu Bongo Touch, unatufollow mitandao yetu ya kijamii, unaendelea kuzipata zile update zote zinazokujia na channel yetu ya YouTube. Sasa wewe unaweza kuzungumza tu hivi, unahisi Sarah atazungumza nini ambacho kitakuwa ni kigeni kwetu? Unahisi kuna the truth behind na kile ambacho amekizungumza Harmonize, kuna kingine tena ambacho hajakizungumza? Na unahisi bidada Sarah atakuwa ame move on, ana mpenzi mwingine? Maana tumeona tu yuko sehemu za luxury, lakini hatumuoni huyo side B wake. Yuko na nani? Yuko peke yake ama tayari ameshaanzisha mahusiano mapya? Tusisahau tuliona ukaribu karibu ni True Boy Tizini wa Mitego akiwa anazungumza mambo fulani fulani kupelekea madongo kwa upande wa pili kwa Harmonize. Yamkini pia naye anataka basi atupie nyavu, sijui atafanikiwa kumvua huyu samaki ambaye sasa hivi ameamua kuwa on fire, alafu ameamua kuonyesha kwamba she's so different, sio mkimya wala sio mjinga kama ilivyokuwa inaonekana. Mimi ni Tina wako nia na nimekupa.